So nikaacha kukunywa hizo dawa. Sasa sitaki kukunywa hizo dawa. Sasa ili nikunywe pombe nilale. Naona ya siwezi waambia niko na shida gani. Sasa hii naenda hospitali, najipeleka mwenyewe. Nataka nitoe TikTok, nitoe kila kitu. Niende hata unajua naweza enda, niliamua kunaitwaje hospitali kule. Ya, sitaki madawa. Nilikuwa nakunywa madawa za depression niliacha. Nilikuwa nazikunywa unakuwa chizi, zilikuwa zinanichizisha hizo dawa. So nikaacha. Alafu mimi sijui kusema shida zangu. Alafu mimi wa kila siku niko happy, naweza wachekesha, naweza fanya nini, but sina watu naweza waambia mambo yangu, naogopa watu. So huwa naenda kwa madaktari kuongea na wao, unaona? Ya. Jamani, nilikuwa nakunywa pombe kwa sababu niko na stress. Nakunywa pombe kwa sababu nikikasoba hivi kama sasa hivi nasikia kama kuchanganyikiwa. So naona ili nikunywe. Aki guys, mimi nakunywa pombe mingi ambayo sifai na sikupenda kwangu. Naelewa. Nyamwezi jua.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sando, acha basi ya chakula, hebu kula hizi basi kama umeshiba. Kula.
Mwankorire yani teiyo gontetea kila ase.
Iko na rice rice.
Ng'aki okogenda kobateba ati omobere
Na hizi vegetable unatukula. Uma uma kidogo.
Gwainkonire iga onye kore omong'aini too much gaki tiga Nyasaye tiga mbakonye roho safi eria.
Peter ako wapi? Nimemiss. Share live kwa Peter.
Tiga mbakonye, tiga nteme chibesa mbakonye, tigana inwe abanto moraigwe abanto ebinto bakobatebia mbori koigwa gento nkobatebia it's okay.
Peter is my brother.
Kobeka kinde enyomba eye na abanto bagonkonya nabwate.
Nani? Jamani.
Malizia hapo.
Sio watu wa TikTok ndio wamenisaidia.
Peter, yeah.
Ati sasa hii unaambiwa ati ananiambia ati nisiweke kitu TikTok.
Na watu wanakuchangia.
Mi kuna kitu nimeweka TikTok.
Hujaweka mtu.
Nisiweke nyumba yenye wamesupport.
Lazima utaweka, it's normal.
No, sijaona. So TikTok.
Lakini hujaweka familia yako, hujaweka familia. Ni madhe.
Nani wanaambia mamako story?
Yes, ni maateki.
Nani anampa story?
Halo madhe.
Ndio mabibi wenye wameolewa kwetu.
Ah, ni sawa mami. Halo. Geoffrey hajatokana na nini yake mami, si unajua watu ni warongo, wanafiki. TikTok ni TikTok, lazima wakulete uongo, it's normal. Si unajua mimi mwenyewe usisikize maneno za watu wa TikTok, utapata stress mami. Achana na unapatia mtoto wako stress. Tunapitia magumu hii jamani.
Ajui, wacha akiniona Kisindi atafurahia.
Tunapitia magumu, tunataka kuja Kenya tuwaeke vizuri, si na sanduku tafadhali. Tuko na depression, walai Mungu mmoja. Usifanye hivyo, usisikize maadui za Geoffrey mami, focus.
Anakusikia, simpe time ongee.
Si mimi naweka, ni huyo msichana alikuwa ananiletea.
Ni muongo.
Unaona ni watu wanaolewa kwetu, sitawaambia kabisa. Au mabibi wameolewa kwetu
Mami ni uongo, sio nani? Mimi siwezi kudanganya.
Apakan?
Yeah, bite.
Oke.
Yeah.
Apakan?
Yeah, mimi siwezi kudanganya. Geoffrey hajaifanya kitu kama hiyo. Huyo msichana ni mnafiki.
Na wanataka waolewe kwetu.
Hata wataolewa.
Walai nikienda huko ndio sasa hakuna mtu atakaa huko. Si wanajifanya saa hii.
Mimi nimvumilie, mimi sisikii hiyo maneno niliuliza mtoto wangu.
Wacha nifike Kenya.
Ya usisikie mami. Sisi tunakuja Kisii na shangwe na vigelegele, achana na maadui.
Si nikwambia family.
Focus.
Mnaomba mna
Sawa mami, tunakupenda. You know that.
Nilikuwa namwambia vizuri, hiyo ni mtoto wangu, hata akiniambia nini mimi sitaki.
Hapo sasa.
Au watu wana mama tikakoboria abantu abo bangoteya mang'ana. Ngeto kibanya korunta kwagacha.
Acha mimi niende.
Mbona wanakuzoom?
Sandra, try to eat this. Sandra, try to eat slowly.
Mbona wanakuzoom?
Mama au hawa mabibi wala hivi.
Brother in law.
Nikiwapata kwa boma.
Wapi?
Dinko banyora na oromo
Hapo.
Tigangira ne Kenya but nko bakorinde mpaka bakurara.
Umesikia nimeongea na mother in law. Ung'ang'ani.
Mother in law nakwambia.
Mother in law anasikiza watu. Ah, siwezi.
Ule spinach nzuri.
Tunaona mengi lakini zaidi ya kusikia.
Ni sawa mami.
Tunaweka maji.
Nani amemwambia?
Wacha nikwambie.
Nani amekwambia aje?
Mtoto wako anakupenda.
Bibi wa
Hiyo nao ni unanijua mimi, niamini.
anaitia TikTok anampea kila kitu.
Mwenye anakuja kutuangalia TikTok ni adui.
Atina tusi kwa
Achana na wao, wanataka ukosane na mtoto wako. Sawa mami? Tunakuja Kisii na shangwe na vigelegele. Hataki kuja kwa sanduku, tuna depression hii Europe. Okay? We love you. Focus. Usisikize maadui, sisi tuko na maadui left, right, center. But it's okay. Sawa mami?
Haya.
Hapo sasa.
tena watakuambia
Okay.
sawa sawa yo mara kwa wengi tikangetera. Kingo ikanyomba isimingo simekere nko baeri bwaye mko tomande baadaye. Mama sibone gainde ne para bono ngakimoko ngire mbere utibwati besa para mpaka nke nyomba.
Pesa zenu gani?
Tunakula pesa zao.
Sawa sawa. Tiga simige gochachi manyo.
Pesa zenu gani?
Acha nitoke nyumba.
Agende.
Wa wewe mama Tabia. Who loves who? We love each other. Niliwaambia mambo ya watu wawili msiingilie, sura zenu mtaweka wapi wanafiki. Sasa wana kwangu. Sandra amekuja pesa ya mchango, mimi nakuja na pesa zangu. Guys, naenda nyumbani. Nimekula.
Shilingi 50 sasa ndio 55.
Chukua bia yako, mimi sitaki pombe.
Watu wamesema wanakoroga.
Sio, amesema mimi nimekuja kula pesa yako.
Wamesema mtu ametoka.
Wameniambia huyu tunamjua, who is this man?
Wanafanya hiyo.
Wakaniambia we know him for a long time.
Zangu kwani. Si nile wamesema wataki. Tunaenda sasa.
Shika. Weka hapo kwa hiyo bag.
Bibi
Ngoja nikwambie.
Human. Sandy, babe, Sandra. My habujubuju. Sadi, babes. Cheki cheki demu yangu, cheki demu yangu guys. Cheki vile kana.
Hata na huruma.
Si ananionaga live, ameniambia chana na mimi.
Mm.
Si wako na wanaume wako wazungu.
Wale pombe sio supu.
Na leo si ni Friday. Nimealikwa kupatia wa Nigeria, siendi.
Mm.
Hii weekend stop.
Enda patia wa Nigeria ushika.
Ai, no. Nikilewa atanibaka.
Mimi hata ndo nataka niingie niko Nakuru, nataka nipande Nairobi nipige sherehe mpaka Monday asubuhi.
Nilikuwa leo nikatengeze kucha. Mimi ni nani si nimelewa. Nitaenda kesho kutengeneza kucha. Alafu usiku nitafikiria.
Ni vidole gani hizo hazina kucha? Hebu fanya hivi tuone. Mimi juzi mmenidanganya hapa ati tukunywa wewe na mama Omari na Meet the World. Nikashika hata mimi mzinga niliwacha kwa live nikiwa nimezima. Niliwapata mko live 3 am, niko hapo bado lakini nimeshazima.
Unajua mimi sielewagi. Unaona boxer?
Mimi Calvin Klein. All right. See you.
Najua Dolphin ako na wivu maanake hana boxer. Ni adui.
Wazungu hawapendi kuvaa boxer.
Hapana. Bibi ya mzungu mambo, mimi si bibi ya mzungu, mimi bibi ya wa Nigeria. Usiku na mchana niko na wa Nigeria. Ai, kuna rafiki yangu nikikutana naye tunakunywaga tequila, nimemiss. Ah, acha nishare live.
We, hiyo tequila yenyewe hiyo ambayo tulikataa.
Acha nimuite.
We said no more tequila for you. The last time you took tequila, remember what happened?
Acha nimshare live, nampendaga. Akilewa na mimi nikilewa naye.
Hebu mwite.
Ana kumbe ako hapa.
Ndio Milorwa.
Na nimemshare kumbe ako hapa. Unaniambiaje? Kesho vipi? Tunaenda kukunywa tequila ama? Leo sitoki. Yaani leo nataka bwanangu nimpikie. Jamani mzungu. Usijali leo sitoki, nitakupa kuma sasa nitafanyaje? Night. I'm good, yeah.
Is a free source of information and
White na gold. Bwanangu ananiangalia.
Kesho kwani mnaenda wapi? Kesho kuna nini?
Tunaenda kukunywa. Kwani tunaenda?
Kuna dress code ya kwenda kunywa.
White na gold. Mimi nitavaa gold. Ah, sitaki matekila zako.
Cleopatra.
That will be all for today.
Jamani mzungu, if you need help, tell me.
Bora Laura akiona Laura akiona umelewa, si akiona umeanza kushika kunyang'anya simu.
Ni mzee. If you faint,
Wewe
yeye ndio huwa ananiambia hata niingie live, siendi.
ah!
Ananipa kila usiku. Jamani mzungu ameanguka ama? Mzungu wangu hataki usaidizi na anaanguka. Mimi hata nimechoka kati.
Bora sio tulisema, bora tulisema sio ancestor atamjiamsha.
Maji ya kibe. Mimi siwezi onesha bwanangu. Si jana mliona kinishikashika juzi.
Usijaribu. Hata ndo nilikuwa naambia Meet the One, wewe hata ukuwe mlevi aje huwezi onesha ni your husband.
Naonesha wale matakataka wapita njia.
Matakataka huko TikTok.
Bwanangu amesoma. Bwanangu hapendi ujinga.
Ooh.
Mzungu. Ngoja nianze drama kwa nyumba. Halafu kuna mtu alisema ati ita yangu ni Christmas. Do you know how much is this?
Ati ni Christmas tree ama ni Christmas lights?
Hebu Google ni pesa ngapi? Huyu mzungu alikuwa nayo akiwa na ule mzungu wake, demu wake wa kizungu. Wakaachana 10 years ago. Akanipata mimi, anajuta kila siku lakini sasa atafanya. Anavuta mimi. Mimi akia Mungu bwanangu lazima nimtaje kila siku kwa sababu najua anatamani angeoa mtu mwenye akili akawa takataka.
Kwa nini?
Ai! Bwanangu alioa takataka anajuta.
African beauty.
Yes, alitaka mtoto mdogo. Aki bwanangu ni kama anajuta, but hajai niambia. But naona ni kama ako na regret mingi sana. But sasa atafanyaje? Hawezi akiniacha atanilipa naye hataki kunilipa.
Ashazoea.
No, huyu mzungu.
Amekapitia. But wewe kukudate ni kazi. Full time.
Wewe unaniambia at least unajua wewe ni zero. Ushaona zero tajiri ndo mimi. Mimi kwetu wanikei family meeting kama wewe. Mimi kwetu nikifika wananichinjia mbuzi. Nikifika wanasema tajiri amefika. Na sina akili. Wewe mwenye akili uko wapi? Uko na watu, ako na watoto huyo mzungu wako. Bwanangu ana watoto, ni kuhangaika usiku na mchana, sijui alitoa kizazi sielewi.
It's normal.
Anafaa azae. Lakini bwanangu hapendi watoto. Mimi mwenyewe
Ndio vizuri, imagine saizi ungekuwa umebebana na mimba tu kwa wewe na mtoto wako umemuita Zobu.
huyu mzungu hapendi watoto.
Kwa Zobu come here.
Aliniambia if you are waiting for me to die, you will die before me. Akikuacha what will happen? Hawezi kuniacha, hiyo nafaa ujue. Na akikufa leo serikali itani, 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 na akikufa leo serikali itanilipa kwa sababu mimi nitakuwa.
Sasa ungekuwa saizi na mtoto hata ungekuwa unaenda sherehe kweli. Ungekuwa tunateseka wewe na mtoto wako ukikuja tu Kenya tunapambana tu na
Unajua Ujerumani unalipwa. Yaani unalipwa hata bwanako akikufa kwanza mimi huwa akikufa sasa hivi sijui mimi ni mjane. Nitakuwa nalipwa hizo pesa nikilipwa. Sijui nitazikunywa ama nitaenda charity sielewi.
Kwa hivyo ule Madam President analipango zake.
Of course.
Allah. Meet the One ako wapi leo? But nimeona T. T unifurahisha. Oh my God.
Mnasikia huyu mzigo na kelele.
Anafanya?
Anatengeza choo sasa nitafanyaje bibi mlevi? Ah, sina zangu. Hata kama haja hapa nimuimbie.
Kwani umeenda umeblock choo?
Ya block choo unajua bali kwa pale kwa bathtub. Choo yangu ilikuwa inapakwa rangi mpe tena. So pale kwa bathtub ameenda kuweka ile maji isimwagike, like tukioga maji isimwagike. Sasa ile sijui jamani.
Oh, curtain rod.
Huyo. Sasa hataki usaidizi na ni mzee.
Oh.
Nimemwambia nije nikusaidia, akaniambia utanisaidia vipi mwenye mlevi.
We mwenyewe mfupi hata utafika wapi utamsaidia na nini?
Ngoja usikie tantusi.
Haki mzungu anajuta. Huwa unapika?
Sasa
No, napikiwa.
saizi ndio umefika tu kwa nyumba.
Si nimefika na yeye amefika sasa kutoka kazini.
The whole life.
Si tumeingia pamoja, mimi nimetoka kazini pia ametoka kazini. Haki Mungu.
Ah, ulikuwa.
Mzungu ushakuwa na bwana ambaye akuongelesha na kuangalia tu hivi, yani ajue amechoka, ajue akwambie nini. Nimeingia, si nilikuwa chooni nikikunya, mlango ilikuwa wazi. Akaingia akafanya, nikamwambia nini, si uingie nyumbani kwako? Akaniambia umetoka kazini na mimi pia nimetoka kazini, tumekutana.
Unakumbuka tukiwa club Kenya, this is what I used to do. Akikuja kwa nyumba at 4 hivi ananipea funguo na mimi natoka. Narudi kwa nyumba 9 nampea funguo za gari anaenda.
Ameniambia umetoka juzi. Juzi umerudi leo. Ah. Lakini leo nitazima live tulale. Tung'ang'ane tulale. Hata kama na mbora mameta ingiza hata mwiko, sasa tafanyaje? Alafu kesho nikiondoka kesho mpaka Wednesday. Kwa Nigeria basi. Lakini leo sijalewa, sijakunywa.
Aingizie hata uko sure una hangover?
Hangover kwani na kunyaga takataka. Na pombe nzuri, pombe hazikupatia.
Bedhi unajua mimi sijaipata hangover. Mimi nasikianga watu wakisema tu hangover, hangover, sijaipata.
Ukipata hangover kwa maisha unakunywa pombe za shilingi 1.
But unaona saizi Kenya saizi venye pombe zimekuwa fake mob. Ndio hiyo.
Sijui ananioneaga huruma ama jamani. Huwa ananiangalia anafanya hivi.
Anasema charity case.
Anafanya hivi. Ah.
But unajua pia maybe anapenda hizo drama. Inamfanya maybe anapenda hiyo drama. Wengi wanapenda hizo drama.
Bwanangu anapenda drama, yeye mwenyewe anapenda drama. Tumuone Nova. Bwanangu amesoma. Siwezi waonesha, ndaonesha wale wazungu wajinga wale ambao mabroki. Ui.
Na wa Nigeria. Kai, kuna mtu anauliza ati si ule wa juu.
Jamani, huyu mzungu tutaonekana. Hey. Si unakuja unaongea, si fanya. Sasa huyu mzungu sasa aonekana. Ameonekana, mmemwona?
Hajaonekana, hajaonekana, hajaonekana. Kuwa ready tu just in case.
See, my friend is saying hi.
You made this.
I don't make this, I hide camera, not
Yeah. Camera. I also say hi.
Manina. Amekusalimia, umesikia amesema also say hi.
Eh, nimesalimika. Eh, sasa sisi ndio tunajulikana sasa, kutapotea tu ni Night anatafutwa, T anatafutwa, Lulu huko anatafutwa.
Oh, mzungu. You are busy. Wow. You come from work, you work even in the house. You know I'm sick, I cannot work.
Yeah, you're very sick.
Yeah.
Well, the sickness is here.
Yeah, I cannot even help you now. Maybe Monday.
Ja, klar.
You need to understand that.
We mgonjwa wapi? We mgonjwa wapi?
Hast du einen vom Arzt, dass du krank bist?
Akili.
Yeah, Aisha.
Sag mal.
Bas.
Zeig mal.
Uko na malaria?
But 5 minutes wait, I talk to my friends, please. I will show you. You see this? Cookman.
Nani ananiambia niache kelele? We umbwa matako.
You see this?
You stole Unterhose.
Mzungu, read here.
Cannot read.
Do you know Calvin Klein?
Nani Sandra?
Yeah.
You know it?
Which menu you stole this?
Mzungu, Mzungu la bali aki mzungu la drama.
Hebu niweke moderator, kuna mtu nataka kuninia hapa. Huyu Belisha nitoe.
Si nimevaa boxer Calvin Klein.
Ati kuna mtu anasema umevaa curtain.
Nyinyi mnajua how much is Calvin Klein?
Klein. You know how long you live in Germany? Klein. Not clean.
Oh, is Calvin?
Klein.
Oh, thank you for correcting. Is Calvin Klein? Klein.
Oh my God.
Na chupi pia umevaa Klein.
I don't know. Lakini huyu mzungu anapenda kuniaibisha. Klein.
Hebu tuone chupi. Chupi pia umevaa Klein.
This is Calvin Klein mzungu. Ananiuliza nimeibia mwanaume yupi.
Na Geoffrey ako wapi?
Geoffrey ako kwa nyumba. Si ako hajaingia live.
Oh, mnaishi karibu naye?
Ai, mimi naishi mbali. Mimi kwangu mpaka kwake ni kama 1 hour.
Ah.
1 hour.
Ah. Sasa box yake utamregeshea lini ama atakujia kama mzungu yuko?
Mimi naivaa mpaka next week.
Unaona Sandra akirudisha kweli hiyo boxer.
That is a new one. Where is that?
No.
Is new.
Yeah.
Oh.
Na Sandra, mashavu zako zimefurafura nini like mashavu zako ziko chubby na unakaa smooth smooth. Hii ni dalili ya nini?
Wewe achana na mimi wewe. Mimi nimefurahi, nimepungua.
Kia magumu. Ah.
Haki nasikia kulala.
Nasi ulale.
So, hizi ni signs and symptoms. Unaona, unasikia kumechoka choka. Hizo ni signs and symptoms.
Haki yule mwanaume wa jana yule Mnigeria ananiita birthday, sasa nitafanyaje? Nimekata simu yake, niache please.
Hey, ndo Gabu. Hey, Gabu mambo. Ulitumia message. Sandra koma, najua kenye nataka kusema.
Yeah, mimi lazima niwahangaishe. Mambo yangu hamwezi jua. Sijui niende. Haki mzungu unabidi. Bazu, if you cannot fix, sleep. You don't have to struggle. It's okay. Do what you want.
Unamwangalia na macho ya nyege.
Si nikaguka kangu.
Oniguka.
Lakini mbona ulisema Peter ni mwizi wewe? Alikuibia. Shuka.
Huyo mzungu ni guka.
Shuka wewe mbwa. Wewe mwenyewe hata una makao. Kazi ni kunishtuka. Unaniambia kusunguka, wewe uko na pesa.
Alisema nani ni mwizi?
Ananiambia kusunguka, yeye mwenyewe anatamani hata awe na bibi, hata girlfriend ana. Guka anamiliki mtoto mdogo, mtoto 2000, kumanina. Toka hapa. Wewe ni nani? Wewe unajiona nani kwa hii dunia?
We.
Hati unamiliki guka. Wewe uko na hata mtoto mdogo. Kazi ni kusema tu ni waizi na wewe ni mwizi mkubwa. Ulali. Unahangaika, unalala kwa magari. Sisi tuko kwa nyumba zetu. Tuko kwa nyumba zetu.
Muulize kama kuna guka yake amepotea pale.
Kuna babako ama babu yako amepotea. Unafikiri utanishtua na hiyo sauti yako ya takataka? Mimi sipende wanaume wa kuongea. Mimi mwenyewe naongea. Toka hapa gasia hii. Guka mwenyewe anipeleke mbio. Sembusa wewe mjinga. Mwizi. Usini Ui.
Sijui nilianguka jana.
We Daniel, ni wewe nimesikia nikikuongelea wewe. Hebu nikome.
Nimemgeukia manake mbona tusi mzungu wangu? Unatoka na bwanangu. Guka mwenyewe sasa
Utaniambia kama nimekuona Don wewe.
kuna mali mmesikia guka akiwatusi. Si nikimwambia wasalimia na wasalimiaga. Kwa nini huyo mjinga kuja mtukane? Tafuta pesa. Oh, you have to drill. Guka. Wamesema wewe ni kukaa, sasa nitafanyaje? Guka.
Comment section itaniua.
Jamani guka si ulale. Sasa ngapi? Ah.
Ni kudrill na drill ukuta.
Si anahangaika huko chooni, sasa nitafanyaje mimi? Siwezi. Ama niende.
Endo msaidie.
Jana nimemuibia pesa lakini hajajua.
Bibi anajua.
Sasa nitafanyaje? Kuna hii imepotea hii. Haki kuna chain yangu haiko moja. Jana navaga chain mbili kwa mguu, mbili kwa mguu, nyingine nne. But sasa niko na mbili moja.
We Amelia. Wa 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 wa. Usha book ticket, usha nini book flight ticket.
Si nikwambia nakuja nyumbani after birthday yangu. Naacha tu nikuje nyumbani, nakuja na huyu mzungu lakini but nitakuwa namuacha, si unajua? Namuacha tunaenda.
But wow.
Ameniambia naenda nawe Nairobi sasa hii. Ai. Nitakuwa na kwanza huyu nikifika Kenya naye nikimpeleka kwa club namtafutia msichana, napotea one week. Naambia ngangana. Ananiambia mimi ni lesbian.
But birthday yako iko on that, right? Sasa na unaifanya 3 days but unaanza on first, second, third.
Yeah, nafanya birthday yangu tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4. Sandra, can I pray for you? Okay, come and pray for me.
And then Kenya unakuja huko maybe before the 15th ama before tu ya mwezi ishe.
11.
Ah, iko sawa. I think hata me I'll be in Nairobi because naenda Cape Town nini on second.
Nitakutumia details zangu, utakuja kutuchukua airport. Unajua mimi Nairobi sijui, Nairobi hajui.
Eh, ninaenda Cape Town on second, ninarudi on 7th hapo or 8th. So nitakuwa nisharudi, so 11th nitakuwa naweza kuja kuchukua.
Nitakwambia tutafika saa ngapi. But I think tutafika saa 6 usiku maana tunakuja na Qatar. Qatar sijui Airway.
Suzuri kuna expressway siku hizi airport ni hapo tu.
Tunatoka hapa mpaka kuitaji Doha, Doha Nairobi.
Noni niko na mtu.
Nataka kufungua hizi nywele.
Ah, zimekaa we nawe.
Acha nikate sahi. Oh God. Huwa kuna
Ungekuwa unazifanyia. Ati?
Lakini Sandra hana roho mbaya, ashawahi nibaia BX screenshot. Mi sina roho mbaya, niko tu na drama. Jana nimemtumia ex wangu voice note 15 minutes, akanitext akaniambia niachane naye. Acha nidelete hiyo voice note, Mungu wangu.
Si one cent, si kama kuna iPhone it's easier to unsend.
Nidelete naona aibu.
Si send send. Basa ulidelete kwako ama ulidelete kwa wote wawili?
Sote.
Bas. Si alisikia tumwambie tu ni shetani.
Delete.
Ni AI.
Ui. Nime delete for all. Maanake nilikuwa nimelewa nikaanza kumwambia nitajiua.
Na sijui nazima simu wanafanya nini vitu kwa mimi upata nimeandika. Nimetext sijui mpaka ex wangu wa 19 twende turudi ni anitafuta. It's crazy man. Saizi najua kuna maadui saizi wanasikia kama watajinyonga. Hey Joy.
Acha niende bedroom. I'm okay. Wacha niende bedroom guys. Mnasemaga sina bedroom. Ai jamani. Wa Kenya. Piganga. Mna time ya kupigwa mimi. Motherfucker. Ui. Unaona sanduku yangu baby?
Ready?
Nasafiri. Lazima nipake.
Sasa hata hizo nguo unabebanga mingi ukujangi kuvaa, tunajipatanga tumebuy nguo zingine huku Kenya shwari. Sasa hata sijui.
Wewe unaniambia nikulipie school fees, sina pesa niache. Ndio nimerudi kwangu sasa, ungojee nibembeleze bwanangu nipe pesa, sina. Na shilingi 2 mbele nyuma. Acha niwashe TV hapa niweke ngoma. Kinasikia kunya.
Hey, Sandra.
Enda choo. Anaogopa. Ni nini huko?
Hii mambo ya boli inasumbua watu akili. Kila mtu anauliza tu hizi ni maisha ya watu tu. Anyway, mwenyewe atawaambia.
Najua niko na mimba. Nilibakwa.
By then nilikuwa nikwambia upanguze kamera.
Ngoja. Nilibakwa. Mimi nilibakwa, ni hamtaelewa.
Bin ich die Einzige, die das Verkaufen von Secondhand einfach nur nervig findet? Genau deshalb nutze ich sie. Du bestellst einfach eine Tasche, legst die Kleidung rein, die du nicht mehr brauchst, und schickst sie ab. Selfie Überlegt den Rest. Und mit dem Code FIRSTSALE ist deine erste Tasche sogar kostenlos.
Hey, I love that song.
Niko bedroom kwangu nasikiza ngoma. Na nyinyi mko wapi? So nikaacha kukunywa hizo dawa. Sasa sitaki kukunywa hizo dawa. Sasa ili nikunywe pombe nilale. Naona ya siwezi waambia niko na shida gani. Sasa hii naenda hospitali, najipeleka mwenyewe. Nataka nitoe TikTok, nitoe kila kitu. Niende hata unajua naweza enda niliamua kunaitwaje hospitali kule. Ya, sitaki madawa. Nilikuwa nakunywa madawa za depression niliacha. Nilikuwa nazikunywa unakuwa chizi. Zilikuwa zinanichizisha hizo dawa. You know, so nikaacha. Alafu mimi sijui kusema shida zangu. Alafu mimi wa kila siku niko happy, naweza wachekesha, naweza fanya nini, but sina watu naweza waambia mambo yangu, naogopa watu. So huwa naenda kwa madaktari kuongea na wao, unaona? Ya, jamani, nilikuwa nakunywa pombe kwa sababu niko na stress. Nakunywa pombe kwa sababu nikikaa sober hivi kama saa hiyo nasikia kama kuchanganyikiwa. So naona ili nikunywe. Aki guys, mimi nakunywa pombe mingi ambayo sifai na sikupenda kwangu. Naelewa. Hamwezi jua. Bwanangu pia huwa ananiongelesha. Anani advise lakini ya, alafu acha niwaambie guys, pombe si nzuri. Pombe mingi unaweza kuwa depressed. Inakuongezea, haisaidiangi. Sina waambia mimi si nakunywaga najua. Kwa sababu nikikunywa pombe nakuwa inaitwaje? Nikikunywa pombe napata ile anxiety nini nini nini, nakuwa too much. Hiyo. But sijui nitamwamini nani. Nataka niamini mtu nimwambie kile kinanisumbua. But ama nikaongea. Ama niende kwa barabarani nikatafute tu mpita njia nimweleze. Ya, mamangu namwambia, alafu mamangu ukimwambia analia. Sasa mimi nimechoka. Nimechoka. Lakini siko sawa. Na sitaki kukufa. Unaona hiyo akili ya kukufa kukufa. Sitaki kuwa na hiyo akili. Kwa sababu nikiweka hiyo akili naweza jiua siku moja, unajua?
Tena toa hiyo kitu kwa akili yako kabisa.
Yeah, so huwa napenda kwenda, nikikaa hivi lonely na pata stress. So napenda tu nikae na watu kwa sababu nikikaa peke yangu sitaki kujiua.
Don't even try.
Yeah. Unaelewa? Yeah, sitaki kukufa. Guys, naenda hospitali. Wacha niambie bwanangu anipeleke hospitali.
Bi
Yeah.
Amka basi kuoshe uso.
Niende hospitali nikakae huko, niongee na madaktari hata wiki moja.
Sandra, Sandra,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aki Sandra, jitie nguvu, jitie nguvu. Sometimes unaweza ukafika mwisho useme Mungu amekusahau. God is with you. Jitie nguvu, usiwe unalia. Bwana Yesu asifiwe. Sandra, we love you so much. That's why we are here. Kwa hivyo usiwe unalia, tutazidi kukuombea na kila kitu kitakuwa sawa. Amen. Kwa hivyo watu 1,100 akituombea Sandra na tumpe advice nzuri ili Mungu amsaidie. Tunapenda Sandra na tungependa tuzidi kukua pamoja na Sandra. Sandra, Mungu akutie nguvu. Sawa, nitakuwa nakuombea na naamini ya kwamba less than 3 days everything will be okay in Jesus name.
Amen.
Amen.
Yeah guys, pombe si solution.
The Bible,
Pombe kwanza ndo inaniharibia. 'Cause nakuwa
Wachana na hiyo pombe for a break kwanza.
naenda najipeleka hospitali, nataka tu peace of mind, nataka kutoka social media kidogo, nataka kuacha pombe, kupunguza. Nataka tu
Give yourself a break.
you know,
yeah.
Na umekula kwanza?
Kwa hivyo
Have you eaten?
yeah.
Muongo. Umekula nini?
Jamani, nilikula live ama
Eka hata Quran usikize basi.
Sellpy ist der einfachste Ort, um zu Kleidung deiner Kunden
na nimeweka.
Eka Quran usikize, urelax.
abschicken. Und Sellpy übernimmt Fotos, Inserate und den Versand zu neuen BesitzerInnen. Nicht vergessen, mit dem Code FIRSTSALE bekommst du deine erste Tasche gratis. Lebe wie du willst.
Akini mnanicheka. Mi it's okay hata watu wakinijudge, sasa nitafanyaje?
Und schütze.
Sieri niwaambie kile kinanisumbua ama kuliko kesho ama musikie tu Sandra alikufa alijiua. Hiyo ndio mnataka, sio tu niongee. Nitafanyaje?
Kwanza hiyo mentality ya kujiua, hebu imagine itoe kwa akili yako kabisa please.
Na depression.
Sandra,
Mit der Haftpflichtversicherung von AXA.
Sandra, Philippians, Sandra, let me quote one verse for you please.
Alafu wacha nikwambie, unaweza kuwa na stress.
Sandra,
Maybe nilikuwa depressed maybe 2 years ago, unajua. Lakini kuna time inafika inakuchukua. Sijui kama mnanielewa. Si ati nimeanza jana hii stress. Mimi ni msichana mdogo, sitaki kujiwaste na kunywa pombe kwa sababu na stress. So nimeona tu leo hii pombe hata hainisaidii, social media hainisaidii, mimi ndo naweza jisaidia. So acha tu niende kwa daktari. Nakuwaga na daktari mimi by the way.
Sandra,
So naenda kwa hiyo hospitali nikaongea na daktari, huwa ananiambia sitaki
Sandra, kila kitu kitakuwa sawa.
You're not going to die. You're not going to die, babe. Wacha kulia please.
No,
Nataka kuuliza Sandra kitu.
usilie Sandra.
ama niko karibu kukufa.
Nataka kuuliza Sandra alafu
No, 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 no. Please don't say that.
No, I want to ask Sandra. Alafu mute. Sandra, Sandra nikizikwa nikikufa nizikwe before saa 6 na ukue hapo. Are you not happy ku attend burial yangu? You will be the guest of honor. I love you, Sandra. I am muting and bye.
Maanake sasa unajua yani nafaa ni mimi ndo naweza jisaidia guys. Aki
Lakini don't put mentality ya kuwa eti you're gonna die. No, you're not going to die.
من الشيطان الرجيم.
الله الرحمن الرحيم.
Chukua maji ukunywe kidogo, then you listen to the Quran.
صافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Good girl.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. بل عجبت ويسخرون وإذا ذكروا لا يذكرون وإذا رأوا آية يستسخرون وقالوا إن هذا إلا سحر مبين. أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Amin.
أو آباؤنا الأولون. قل نعم وأنتم داخرون. فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون. وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين، هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون. احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فاهدوهم إلى صراط الجحيم. وقفوهم إنهم مسؤولون. ما لكم لا تناصرون بل هم اليوم مستسلمون. وأقبل بعضهم على بعض يتساءلون. قالوا إنكم كنتم تأتوننا عن اليمين. قالوا بل لم تكونوا مؤمنين. وما كان لنا عليكم من سلطان بل كنتم قوما طاغين. فحق علينا قول ربنا إنا لذائقون. فأغويناكم إنا كنا غاوين.
Sandy, Sandy, look at me, Sandy. I love you, Sandy. I love you.
بالمجرمين.
Kuna moderator hapa kumanna anashinda kinimute. Kuma mamako wewe. Na nitakutaja jina saa hii. I'm talking to Sandra. Sandy, I love you, Sandy. Tulia. Everyone watching you is loving you, sawa? They love you. Tulia sasa, sawa? Tulia. Let us focus, sawa?
I pray that God gives you peace, God gives you love. Wewe ni wa maana, nakupenda sana. Sawa. Sandy, fanya hivi. Hebu drink water for me. Just water.
معلوم. فواكه وهم مكرمون.
Can I pray before I go down?
I love you. Sandy, nda mute lakini nakupenda, sawa?
Mbona mmetoa pasta amesema nataka kuomba? Yeah, mi ni Muslim lakini sina naombaga hata Kikristo. Si Mungu ni mmoja ama? Pandisha pasta aombe, niombee guys, niende hospitali. You know.
Weka hiyo Quran kidogo usikize please.
Acha pasta aombe niende na Quran. Nizime hii live niende hospitali. Mi ndo naweza jisaidia guys. Hata nikaongea nisipoongea, mi ndo naweza jisaidia. Pombe hainisaidii, hilo inaniharibia. Inaniharibia guys.
Moderators, please. Do you like prayers? Sandra, aki naomba Mungu akutie nguvu. Mungu akutie nguvu. Na nataka nikwambie sometimes unaweza ona ya kwamba Mungu amekuacha, but nataka nikwambie Mungu hajakuacha. Mungu ako pamoja na wewe. Na nikisoma kitabu cha Wafilipi 4 nasema ya kwamba tufurahi katika Bwana siku zote, maana Mungu anajua mbona au yakatokea. Na tukishafurahia tumuombe na maombi yetu yatajulikana kwake. Amen. Kwa hivyo nashukuru sana nikiwa kwa platform yako na niko hapa, nitazidi kukuombea mpaka nione ukiwa unafurahia vile maandiko yanasema. Amen. Hebu smile Sandra. Hebu smile. Yeah. Yeah, mimi ningependa nikuje kila siku nione ukiwa una smile. Yeah. Hata naona Peter Kio anakupenda, kina Night, kina Tipo. Yeah, now watu 1300 we love you. Na tuko pamoja na wewe. Hata kama watu wanakupiga maneno, wewe number one Sandra, tafadhali usi unashika kila jambo yenye unaambiwa. Amen.
But so long as you are breathing na uko mzima, imagine you are the most richest person in this world.
Health ndio important. Side of Cindy, Sandy. You hata mjameet Sandra in real life. She's a beautiful soul na ni dem poa sana.
Niko na headache.
Kunywa maji.
Watu wengi wanafikirianga Sandra wa TikTok ndio Sandra in real life.
Kunywa maji na uache kufikiria na uache kulia. Hizo mishipa za kichwa pia zimechoka.
Age finish ndiye anafaa kufikiria baby. Wewe changamka.
Sasa hiyo maji na ucheke hapo muone.
Age finish afikirii, lakini sasa msichana mdogo
Msichana mdogo, msichana miaka mbichi.
Miaka mbichi. Ah.
Yora kujibebesha mizigo yenye hata hawezi beba.
Na age finish amekaa gangari.
Bazu yenyewe ana stress kama wewe, lakini wewe ndio uko na stress.
Changamka. Ati mtu amchokoze kidogo. Ah.
Go, huu ni age finish.
Ah.
Tikea akufe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.